Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zangu katika imani, leo tunawaletea dua kwa ajili ya kuwakinga watoto wetu wanapoingia katika chumba cha mtihani. Mitihani kama mitihani tunaofahamu kwamba ina mambo mengi na ina misukosuko mingi sana, kwa sababu wako baadhi ya watu ambao huwa wanawafanyia sihiri watoto wetu wanapoingia katika vyumba vile vya mtihani, na wengine wafikia hatua akifika darasani basi anapewa pepa, ile pepa anakuwa haioni, au kila akiitazama basi macho yanatoka machozi. Na wako wengine ambao muda wa mtihani basi vichwa vinauma sana, alafu akili inakuwa sio yake kabisa kabisa kabisa. Kuna mambo mawili, kwanza kuna michezo ya wanadamu, lakini vile vile muda mwingine mashaitani nayo yanawachezea watoto wetu kipindi cha mtihani, na hasa huwatafuta wale ambao wenye ufahamu na akili iliyokuwa nzuri darasani. Sasa leo tutakupa jinsi gani ya kujikinga au kumkinga mtoto wako katika hali kama hiyo. Na kabla ya kueleza hayo, siku za nyuma zilizopita, katika video ambazo nyuma zimepita, tulielezana dua ya kumsomea mtoto ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kuweza kupata alama za juu katika mitihani. Kwa wale ambao wanafuatilia video zetu hizi, wanaifuatilia darasa zetu, na imani jambo hili itakuwa unalifahamu vizuri sana. Lakini kwa faida yako tu, kwa yule ambaye labda ndo mara kwanza naona video zetu hizi, basi nitawakumbusha kidogo, alafu baada ya hapo niingie katika hii tuliyokusudia siku ya leo kuifundisha na kuielekeza ili kuwasaidia watoto wetu hawa. Na walillahi alhamdu, na imani kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kheri katika hili ili watoto wetu waingie katika mitihani katika hali ya salama na amani. Na hapa tutaanza moja kwa moja na kueleza nyuma tulikotoka kwanza. Nyuma tulikotoka tulieleza baadhi ya sura na baadhi ya aya ambazo hizo zinamfanya mtoto apate alama za juu katika mitihani. Cha kwanza tukasema mzazi unaweza ukachukua maji au mwenyewe mtoto kama anaweza kusoma. Jambo la kwanza utasoma Suratul Fatiha mara 7. Suratu Al-Fatiha mara 7. Baada hiyo utasoma Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa mpaka ile aya ya 5 inasema allama al-insana ma lam ya'lam. Hizi utazisoma nazo mara 7 katika hayo hayo maji. Baada ya hapo mzazi au mwenyewe mtoto atasoma Surati Ar-Rahman zile aya 5 za mwanzo, bimaana Ar-Rahman allama al-Qur'ani, atasoma zile aya 5 za mwanzo mara 7. Kwa hiyo tumesema Fatiha anasoma 7, Ar-Rahmani 7 na Iqra bismi rabbika 7, alafu atasoma na aya hii inayosema sanuqri'uka fala tansa, hii peke yake nayo ataisoma mara 7. Baada ya hapo atasoma aya hii inayosema la takhaf innaka antal a'la, nayo hii ataisoma katika hayo maji mara 7. Akimaliza hapo sasa tukaelekeza tena katika utaratibu mwingine, kuna dua ambayo anatakiwa asome ambayo ni Rabbi zidni ilman warzuqni fahma. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Hii atakiwa aifanye waisome mara 100 katika yale yale maji yake yale mara 100. Akishamaliza utaratibu huu sasa, yule mtoto atatumia kunywa ya maji kwa siku 3 kabla mtihani, alafu mengine atakuwa anajimwagia au atakuwa anakoga kwa muda hizo siku 3. Na kama itakuwa haipo nyumbani, labda anasoma na yuko anaishi boarding, basi mzazi anaweza akamfanyia mtoto wake, kisha ile maji akambebea katika chupa lita 1.5 akampelekea kule kule shuleni, awe anatumia kunywa kabla ya siku 3 mtihani. Au la, basi anaweza akasoma mwenyewe kijana kama anaweza kusoma, alafu akawa anatumia kunywa kwa zile siku 3 kabla mtihani. Ili tumelieleza katika darasa ambazo nyuma zimepita. Nina imani kwa wale ambao wanaifuatilia video zetu hizi watakuwa wameelewa utaratibu huo na jinsi ambavyo ilikuwa tumeelekeza. Sasa leo tumekuja na dua hii, atakiwa asome siku 3 kabla mtihani, aanze ile siku ya tarehe 8, tarehe 9 na tarehe 10. Hii unamkinga mtoto na mahasib, unamkinga na mashaitani na unamkinga na wachawi, ili aingie katika mtihani katika hali ya salama na amani kabisa mtoto wako huyo.